Asalamu alaikum msikilizaji wa Radio 47. Sasa hivi huyu ni Timothy Musikoyo, kitengo cha Chemsha Bongo.
Ajabu. Nafurahi hali ya kufurahia shule hii kwa hakika inao magwiji.
Ana vitisho sana kwenye lugha ya Kiswahili, lakini Gatanga ashamaliza shairi lake. Alikuwa anamsifu rais kwa kuvunjilia mbali kabineti.
Kabisa.
Na baada hapa anaelekea kurusha mashairi pale St. Teresa's Catholic Church, kongamano la Kiswahili.
Kabisa. Tupatane huko.
Kijana wa Salimu Mvurya, Mvurya pia alipoteza kibarua na huyu bwana anapongeza.
Pia tuliamka naye, tuliamka naye.
Eh?
Tuliamka naye pia.
Mjamka. Huyu ni Babu Kalumekei Guru Stad wala bin wala. Leo ameamwangazia ngedere na saha ngedere ndani ya ghala, na katika muktadha wa ngedere pia tukajifunza njegere. Babu Kalumekei kijana mdogo sana, miaka 24. Ndio huyu kijana mdogo sana. Alafu hapa ndiye mwalimu Tito Sakwa. Tito, leo utaangazia nini?
Sifa za msikilizaji mzuri, ili uwe msikilizaji mzuri ni yepi ya kuzingatia?
Siku nyingi eh?
Gusagusa nini wewe na
Brenda ndiye anayerekodi video. Jina baba?
Evans Wekesa kutoka Nakuru, mwanahabari.
Evans Wekesa Nakuru, mwanahabari. Lakini tumesema tuna shindano linaendelea la wana maripota kutoka Nakuru watume. Umesikia?
Video yangu ipo kwenye mtandao moja kwa moja.
Iko wapi? Umeweka? Haya, nitakupa nafasi pia kwenye nani mkali.
Asante.
Karibu sana. Na ukikaa na wazee kama hao na shika adabu kidogo, unavua kofia kama hizi. Sawa mwalimu, sawa? Unaachia mwalimu kofia. Huyu ni mgeni wa Gatanga. Anaitwa nani?
Anaitwa Rahma.
Rahma.
Yeah.
Ungependa zungumza ama tuzibe tu?
Tuzibe.
Tuzibe. Tumeziba Rahma. Huyu bibi wetu tutapiga naye gumzo. Vera Shabiha tuliandika naye kitabu cha mashairi ya wanyama na pia ni malenga, na nimeona pia na mapishi kwenye mitandao, ana vitu vingi sana. Yani kidogo ameleta mwangaza ndani ya studio, maana tumezoea giza upande ule mwingine kwa Mwalimu Sakwa.
Na hilo giza linalozungumza
Leo angalau kuna mwangaza studioni. Kuna mwangaza, unaweza ukaona mwangaza. Kuna mwangaza hapa, mwangaza hapa, mwangaza hapa, angalau tuna mwanga.
giza upande ule mwingine.
Niseme kitu sasa, ndani ya giza hilo lote mna nyota,
Naam, sema kitu ndani ya
Asante.
ndani ya giza hilo na nyota,
mna nyota. Maanake huwezi, nyota haing'ari bila kuwapo na giza.
na nyota hii haing'ai.
Nyota. Na wivu ni jirani ya uchawi.